Jeshi la polisi lipo kimikakati kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba jambo hili linafuatiliwa kwa kina, lakini pia kama kutakuwa na taarifa ambayo inabidi wananchi waweze kuifahamu na waweze kuelewa, manake jeshi la polisi litakuwa liko tayari kuweza kushirikiana kabisa na wananchi, lakini pia na kutoa taarifa kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika uchunguzi, lakini pia katika mikakati yao. Of course ni jambo ambalo linazidi kuona kabisa kwamba kwa jeshi la polisi linafanya jitihada kubwa sana na kadiri ya uwezo wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba haki inapatikana, lakini kwa wale wote ambao pia wameweza kuhusika katika tukio kama hili la ulawiti, lakini pia tukio la udhalilishaji. Na pia nimeweza kuona hata jitihada za jeshi la polisi hata kwa yule ambaye aliweza kuhusika kuzusha kifo cha binti huyu. Manake jeshi la polisi pia kupitia kamanda IGP Jumanne Muliro pia ameweza kuhusika katika kuhakikisha kabisa kwamba linatokomea, lakini pia taarifa hiyo hata kwa wale ambao kidogo walikuwa tayari wameshaanza kuiamini kwamba labda binti aliyelawitiwa ameshafariki, manake ni taarifa ambayo ilikuwa ni ya uongo na ni taarifa ambayo ilikuwa tu imezushwa kwa lengo la kuzua taharuki na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea, huku jeshi la polisi likiwa katika uchunguzi, lakini pia mikakati ambayo ipo kwa lengo chanya la kuhakikisha kabisa kwamba yani wale wote ambao pia wameweza kuhusika, maanake wanachukulia sheria stahiki kabisa kutokea kwenye taifa letu la Tanzania. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.